Katika eneo hili value ni moja, jumla ni 14 billion shilling, bilioni 14 huu mradi. Kwa hiyo hapa tunahifadhi jumla katika mkoa huu au kanda ya Sumbawanga, uhifadhi wetu sasa baada ya kuongeza hivi vihenge tumefika tani 60,000. Ehe, ni almost 60,000. Kwa hiyo huo ndio uwezo wetu wa kuhifadhi katika ukanda huu. Na technically ni kwamba huu ni mkoa mmojawapo ambao tunautegemea sana katika swala la ununuzi wa mahindi na uzalishaji wa mahindi na uhifadhi. Na kwa sasa hivi maghala yote ni yamejaa, lakini tunafanya utaratibu wa kuweza kuhamisha mahindi haya ambayo yatakuwa ni miongoni mwa mahindi ya awali yatakayoondoka kwenda Zambia. Lakini la pili, ulivyotoa maelekezo Katavi kwa ajili ya kuongeza expansion. Nimeshamwagiza mkurugenzi ili aongee na mkoa. Kwanza tutarekebisha eneo letu la zamani ili kufanya kuongeza eneo hilo liweze kuongeza uhifadhi wake, lakini tutaomba eneo la ukubwa wa ekari 100 katika mkoa huu ili tuweze kufanya expansion, kwa sababu hapa yes, tutaangalia maeneo ya jirani ili tuweze kupata eneo la kuhifadhi kubwa katika mkoa huu. Lakini la tatu, mkoa huu ni moja kati ya ile big five ambayo tunaiita katika nchi yetu, na sasa hivi tumeshaanza ununuzi. Changamoto iliyojitokeza tu kubwa ni kwamba zile mizani za kupimia za kidigitali zimeonekana spidi inakuwa ndogo kwa sababu mahindi ni mengi. Kwa hiyo tumeshaagiza wiki hii, wameshaagiza mizani zingine kwa ajili ya kuongeza kuwa na mizani nyingi katika kituo kimoja, tuweze kuongeza idadi ya kuchakata ya kupima mahindi. Process inafanana, ni standard kote, hakuna tofauti kubwa. Na malengo yetu tu ni kama yale uliotuelekeza kwamba at least tuweze kuwahudumia wa Zambia na tuhifadhi mahindi angalau tani 350,000 ibaki katika hifadhi yetu ya mkoa. Na hili eneo mbunge alihangaika, alitupinga sana wakati tunataka kupanua pale pale pa zamani, akasema sa tuweze kuleta huku nje ya mji kwa ajili ya kuusogeza mji, na imekuwa na matokeo mazuri. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, karibu sana, ili hii ni hifadhi yetu ya pili. Karibu, naomba nimkaribishe mtaalamu, lakini process ni yale yale, hakuna jambo jipya. Kwa hiyo tuendelee.
Asante sana Mheshimiwa Hussein Mohamed Bashe kwa maelezo mazuri. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kiongozwa na Mheshimiwa Bashe, naomba mwenyekiti wa CCM, katibu tawala mkuu wa mkoa, Mheshimiwa mbunge, waheshimiwa mawaziri mlioko, kwa pamoja nitakuomba Mheshimiwa Mohamed Bashe utamuongoza Mheshimiwa Rais kusogeza kitambaa kushoto na kulia, ikiwa ni ishara ya ufunguzi rasmi wa vihenge maghala ya kisasa na msimu wa ununuzi wa nafaka kwa mwaka 24/25. Nitahesabu 3, 2, 1. Makofi mengi na vigelegele. Vienge na maghala ya kisasa yamefunguliwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tarehe 16 Julai 2024. Naomba tupige makofi mengi sana. Mheshimiwa Samia oye! Naomba tujipange hapo po. Tuseme na ya Kiingereza eh? Kifipa. This silo complex and a modern warehouse were officially opened by Her Excellency Dr. Samia Suluhu Hassan, the President of the United Republic of Tanzania, on 16 July 2024. Thank you very much. Kifipa oye! Naomba tupate picha pamoja. Tupate picha pamoja ikiwa ni kumbukumbu ya tukio kubwa la kihistoria ambalo limefanyika siku ya leo. Naomba tukae vizuri. Wakati huo niombe management ya NFRA isoge. Mkuu wa mkoa tunaomba urudi upande huu, upande ule, yes. Alafu pembeni ya mheshimiwa, alafu mwenyekiti wa CCM wa mkoa, alafu wale wengine wanaozidi rasi tungeenda kule kwa mheshimiwa waziri wa ujenzi.
Ya hapo. Ya. Hiyo picha nzuri sana. Naomba management ya NFRA tusogee. Asante sana, picha imefana nzuri kabisa. Naomba management ya NFRA, management ya NFRA wajae kushoto na kulia, kushoto na kulia. Tukae pande zote mbili, kushoto na kulia, tusiende sehemu moja. Kushoto na kulia. Mheshimiwa Rais ametoa wadogo wadogo wale wenye mili kama yangu tuweza tukachuchumaa mbele. Tuchuchumae, tusogee, tuchuchumae mbele. Na upande wote tusogee, mbona tunaogopa? Tusiogope, tusogee pande zote mbili. Ya. Ndio pande ule mnakaa, mbona management mko? Yes. Ya, nadhani itakuwa imekaa vizuri. Yeah. Asante sana. Tunaomba management, tunawashukuru sana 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 Mheshimiwa Rais, tukiongozwa na mwenyeji wetu Mheshimiwa Bashe, tuelekee kwenye eneo la mzani ambako mahindi haya yanapimwa na wakulima wako hapa katika mizani ya kidijitali. Na kwa heshima Mheshimiwa Waziri, karibu.
Mheshimiwa Rais, hii ni process uliiona Katavi, ni aina ile ile. Hapa tumeweka wakulima wa mfano wawili, kwa hiyo wanaweza wakajaribu kuweka.
Kwa majina naitwa Rogers Mbugi, ni karani katika kituo cha upokeaji mazao NFRA Kanondo. Mheshimiwa Rais, NFRA tuna namna tatu za upokeaji mazao katika maeneo yetu ambapo tunapokea mazao. Namna ya kwanza tunayotumia upokeaji mazao ni kutoka katika vyama vya msingi vya wakulima, lakini namna ya pili ambayo tunatumia kupokea mazao kutoka kwa wakulima ni namna ya kwa kutumia mkulima mmoja mmoja. Lakini namna ya tatu ni kutoka katika makampuni, lakini na taasisi pamoja na vikundi ambavyo vimeidhinishwa kuweza kufanya biashara NFRA. Nadhani nitaonyesha hapa, nitakwenda kuonyesha namna gani mkulima mmoja mmoja anaweza kapima mahindi yake kwa kutumia mizani ya kidijitali ambayo tunaitumia NFRA. NFRA tunanunua mazao tofauti tofauti, mahindi, mpunga, mtama. Tunategemea pia na baadaye tutanunua mazao mengine. Hapa tutakwenda kupima zao la mahindi katika mzani wetu wa kidijitali kama ambavyo runinga yetu inakuwa inaonyesha hapo. Tutachagua zao la mahindi ndilo ambalo tutapima katika mzani wetu wa kidijitali. Baada ya kuchagua zao la mahindi, pia NFRA tuna vituo vingi ambavyo tunatumia kupokelea mazao. Kwa hiyo hapa tutachagua pia kituo ambacho leo hii tutakwenda kupima mahindi yetu, ambapo kituo chetu ni Kanondo. Kwenye runinga Kanondo itaonekana, lakini pia tutakwenda kumchagua mkulima ambaye amesajiliwa kwenye mfumo ili aweze kupima mazao yake katika kituo hiki cha Kanondo. Tutamchagua mkulima kwenye mfumo. Mkulima anaitwa Clotilda Clevery Tenganamba. Ukiangalia kwenye mzani wetu unasoma sifuri kabla tujaweka mzigo, lakini pia kwenye runinga yetu pia inaonyesha ni sifuri kama ilivyo kwenye kishikwambi. Nitamruhusu mkulima wangu aweze kuweka mfuko wa kwanza kwenye mzani ili tuweze kuona namna gani mizani inapima uzito. Naomba uweke mzigo. Baada ya kuweka mahindi haya kwenye mzani wetu, kilo ambazo zinasoma kwenye mzani ndizo ambazo zitasoma kwenye kishikwambi changu. Kwa hiyo baada ya kumuuliza mkulima kiasi kilichopo kwenye kilichopimwa ndicho ninachokiona mimi huku, akisema nitakubali tuweze kupima mzigo unaofuata wa mkulima. Kilo ni 24.6 katika mfuko wa kwanza wa mkulima huyu, zimesoma sahihi. Kwa hiyo nitaruhusu kukusanya uzito. Lakini baada ya kukusanya uzito katika mfuko huu wa kwanza, mfumo unaniomba niweze kujaza baadhi ya taarifa. Kwa mfano, taarifa za unyevu, vile vile na cheti cha ubora wa mazao.
Kabla mazao haya kufika katika vituo vyetu vya kupokelea mazao, yanakuwa yameshapitia taratibu zote za ukaguzi wa ubora wa zao. Kwa hiyo hapa tutaweka kiasi cha unyevu ambacho kimekwisha kaguliwa tayari, ambapo tunashauri isizidi 13.5. Kwa hiyo tutaweka 13, lakini pia tutaweka namba ya cheti ambacho mkulima atakayepewa wakati wa ukaguzi wa zao. Baada ya hapo tutakubali. Tukishakubali wa kwanza, tukiangalia kwenye runinga unakuwa tayari umekwisha pimwa. Kwa hiyo nitaweza kumaliza kipimo. Nikimaliza kipimo kwenye mfuko wangu, naweza nikampa risiti mkulima wangu aweze kuondoka nayo, lakini vile vile apate ujumbe wa meseji pale pale anapokuwa amekusanya mzigo kwenye ghala husika. Nitachapisha ujumbe mfupi kama tunavyoona Mheshimiwa Rais. Hii ni risiti ya mkulima ambaye amepima mzigo wake kwenye kituo chetu cha kupokelea.
Simu yako nionyeshe. Imeingia? Okay. Umepima mifuko moja ya mahindi ya NFRA kanda ya Sumbawanga zone kilo 24, namba ya risiti kwa msaada wa wasiliano. Hongera sana.
Asante sana Mheshimiwa Rais.
Hongereni sana. Na value yake. Haya, hongereni sana.
Tunashukuru Mheshimiwa Rais.
Mfumo huu tumeupenda sana, ni mzuri kwa maana unatusaidia sana. Mama mheshimiwa, tunakushukuru sana kwa kutujali sisi wakulima. Changamoto wa mfumo huu hapa hakuna, isipokuwa tu tunataka kuboresha tu, mtuboreshe mizani ziwe nyingi ili angalau tuwe tunatoka kwa wakati. Sinaona process zinavyokuwa zinasumbua wakati wa kutoka, unatumia dakika nyingi kwa mfuko kamoja. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba ombi letu mtusaidie kutuzidishia hizi mizani na mboreshe mifumo. Kingine tunakushukuru sana mama kwa kutujali sisi wakulima wa mkoa wa Rukwa. Tunasema asante sana, Mungu akubariki. Tunaomba tu kingine mtupunguzie ruzuku ya mbegu na mbolea. Asanteni. Alafu tulikuwa tunaomba tena soko hili la NFRA liweze kuwa la moja kwa moja, linatusaidia sana, ni mkombozi kwa mkulima wa hali ya chini. Asanteni sana.
Asante sana Mheshimiwa Rais. Huyu mkulima ambaye alipimiwa anaitwa Clotilda Tenganamba. Mheshimiwa Waziri, makofi mengi na vigelegele. Mheshimiwa Samia oye! Tanzania oye! Tanzania oye! Mheshimiwa Samia oye! Ununuzi wa nafaka oye! Asante sana Mheshimiwa Rais. Mbele yako ni wananchi wa eneo hili la Kanondo. Kwa heshima kubwa naomba wasikie angalau salamu kutoka kwako. Naomba tutulie sasa tumkaribishe Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, kwa heshima na taadhima, karibu sana.
Rukwa oye! Sumbawanga oye! Kanondo hamjambo? Haya ndugu zangu, kama mnavyoona tumekuja kuzindua maghala haya ya kuhifadhia nafaka. Lengo letu serikali ni kukuza sekta hii ya kilimo, na kama mnavyosikia mwaka hadi mwaka tunakuza bajeti ya kilimo ili tutoe huduma nyingi zaidi kwa wakulima na wakulima walime kwa wingi zaidi ili tuuze nje kwa wingi zaidi. Mkoa huu wa Rukwa ni kanda pekee inayojitegemea katika kilimo, manunuzi na uhifadhi wa nafaka. Na hii ni kwa sababu wakulima, ndugu zangu wa Rukwa, mnalima kwa jitihada kubwa, nami nawashukuru na hongereni sana. Lakini kama mnavyojua, katika mkoa huu tumemimina fedha nyingi sana za kilimo. Tunaleta mbolea ya ruzuku, Na kwa maana hiyo hata matumizi ya mbolea yameongezeka. Ukiangalia matumizi ya mbolea miaka miwili nyuma na leo ni tofauti. Wananchi wakulima mnatumia mbolea nyingi sana kwa sababu mbolea inakuja kwa ruzuku. Tutaendelea kutoa ruzuku miaka miwili, mwaka mwingine ujao, alafu huko mbele tutaangalia hali ikoje. Lakini la pili, tunajenga miundombinu ya kumwagilia ili wakulima muweze kulima mara mbili kwa mwaka, kwa maeneo mengine hata mara tatu, lakini hasa mara mbili, ili tuongeze uzalishaji na tukuze biashara ya mazao ya kilimo. Sasa hivi Rukwa mna mazao ya aina mbili, ya chakula na biashara, lakini nadhani mtakubaliana nami kwamba mazao yote sasa yamekuwa ya biashara. Zamani mahindi, mpunga tulikuwa tunasema mazao ya chakula, lakini sasa ni biashara. Tunauza nje mahindi, tunauza nje mpunga na tunauza mazao mengine hata mbaazi na mazao mengine. Kwa hiyo mazao yote sasa ni biashara. Na ndio maana tunasema lima, hifadhi, fanya biashara. Ukiangalia mashati ya vijana wangu hapa nyuma yanakwambia hivyo, lima, hifadhi, fanya biashara. Lakini jengine tunalofanya mbali ya mbolea, ujenzi wa skimu za kumwagilia, huduma za ugani nazo tumeziboresha sana. Tunapima afya ya udongo na huduma nyingine za ugani tunaziboresha. Lakini maafisa ugani pia tunajua bado hawajatosha, lakini tumeajiri wengi sana na kuwapa vitendea kazi vya kufanyia kazi zao. Naomba sana ndugu zangu, watumieni ili mzalishe kisasa na mzalishe kwa wingi zaidi. Ombi langu kwenu, lakini kabla sijafika kwenye ombi hili tulilolifanya leo ni kunusuru na kuhifadhi nguvu ya mkulima. Zamani baada ya mavuno chakula kingi kilikuwa kinaharibika, kinapotea kwa kutokuwa na hifadhi za maana. Lakini leo tunajenga maghala ya aina hii, vihenge na maghala, ili wakulima mnapovuna basi tuweze kununua serikali na kuhifadhi kwa haraka. Tunaipa nguvu NFRA, tunaipa nguvu kiuwezo wa kifedha, kiutendaji, lakini kiteknolojia kama mnavyoona. Tumekuza teknolojia kwenye upimaji wa ubora, lakini tumekuza teknolojia kwenye ununuzi, kuharakisha ununuzi na kuondoa dhuluma zilizokuwa zikifanyika nyuma. Unaweka kigunia chako cha kilo 100, lakini unaambiwa hizo ni kilo 80, 20 zimekwenda. Lakini kwa mizani tunazotumia sasa hivi, kilo zilizoleta ndizo zinazosoma pale na zinasoma mpaka kwenye simu yako. NFRA oye! Hapo tumeondoa dhuluma kwa mkulima kabisa kabisa. Kwa unacholeta ndicho unacholipwa. Kwa hiyo, lakini jengine, wakati niko Katavi kulikuwa na kilio cha bei, tumeongeza, tumesema vijijini tutanunua kwa 600, mjini 650 kwa kilo, lakini tutaangalia hali inavyokwenda na tutaona jinsi kama tutaweza kuongeza bei, basi tutaongeza bei. Ombi langu kwenu wakulima, chakula hichi mnacholima ni mali ya Watanzania, lakini serikali yenu inatoa ruzuku kwenye mbolea, inalipa mabwana ugani, inalipa mambo kadhaa. Tunaweka mifumo ya umwagiliaji maji ili muweze kulima. Hii yote ni gharama, na gharama hii tunatarajia itarudi tutakapouza hiki chakula nje ya nchi. Wenzetu Zambia sasa hivi tani 600,000 wanachukua kutoka Tanzania, na hizi zote zitatoka hapa Rukwa, Katavi na mkoa mwingine. Kwa hiyo tunapouza nje tunatarajia zile pesa, gharama za serikali zirudi, na mkulima anakuwa ameshachukua zake, amelipwa na serikali. Sasa ndugu zangu, mnaporuhusu kutorosha chakula, mnapofungua vinjia vya ajabu ajabu huko na kupakia kwenye magari chakula kiende nje bure, maana ni bure, serikali hatupati kitu. Tunapokuwa hatupati kitu, tutashindwa kuwapa mbolea ya ruzuku, tutashindwa kuhudumia mabwana ugani, tutashindwa kutoa huduma nyingine, kuendelea kujenga miundombinu ya umwagiliaji, tutashindwa kwa sababu nyinyi mnaruhusu chakula kinunuliwe na walanguzi na wakitoroshe bila serikali kufaidika. Niwaombe sana Mkuu wa mkoa fuatilia hilo, lakini wakuu wa wilaya kuhakikisha chakula hakitoki. Anayetoa chakula nje awe na kibali kutoka Wizara ya Kilimo. Wote wafanya biashara wanaotoa chakula nje lazima wawe na kibali. Wanapokuwa na kibali, tutahakikisha mfanya biashara huyo amenunua chakula NFRA na sio kwa wakulima moja kwa moja. Lakini jengine, bei wanayokupeni ni ndogo kuliko bei mnayopewa na serikali. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu, hifadhini mali yetu. Hiyo ni mali yetu, serikali inagharamika. Tukiuza nje kwa mfumo maalum, kwa mfumo rasmi, serikali inarudisha fedha yake. Mimi ilikuwa niwaombe hayo, lakini niwape hongera sana kwa kupata maghala haya na kwa kupata huduma nzuri katika sekta ya kilimo. Wakati nashuhudia upimaji hapa, nilikuwa nazungumza na mkulima ambaye alikuwa anapima na nikataka kujua changamoto za mfumo huu wa ununuzi. Ameniambia changamoto mlizo nazo, na waziri yuko hapa amezichukua, tutakwenda kuzifanyia kazi, tutaongeza idadi ya mizani ili ununuzi ufanywe kwa haraka. Alafu kwa sababu hata sisi tunataka kununua kwa haraka na tusafirishe kwa haraka. Alafu changamoto zitakazojitokeza tutazifanyia kazi jinsi zinavyojitokeza. Rukwa oye! Kilimo oye! Nawashukuru ndugu zangu, asanteni sana.